Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe moja kwa moja katika studio bora kabisa tukiwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na haswa ukimwona yuko pembeni yangu ametulia, bila shaka unaamini kabisa lipo jambo kubwa kabisa linakwenda kujiri kwako, na haswa ukizingatia tunacho kipindi ambacho kinasema hatua za kumwondoa sheitani katika mwili na afya pamoja na maisha ya mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hichi ndio kipindi ambacho bila shaka tutakwenda kutazama leo baada ya kuona hatua mbalimbali za namna ambavyo inatakiwa iandaliwe maeneo, aandaliwe mgonjwa, ye mwenyewe mtibabu ajiandae. Tukamuona aina ya majini kama vile tukaona namna ambavyo jini ambaye ni Muislamu, jini ambaye ni kafiri, kadhalika na majini ambao bila shaka wao wanatumiwa na wachawi kwa namna moja ama nyingine. Tukaona sasa njia zake nini kifanyike mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri, na tukaona katika kipindi kilichomalizika namna ambavyo tunaweza tukajinusuru na kujikwamua kunako majanga mazito tokanayo na sheitani ambao ni hatari sana katika maisha na afya ya mwanadamu kwa ujumla. Na kabla ya kutazama hayo, leo nalo swali adhimu sana, usiondoke hapa. Muda huu nitapeleka salamu kwake Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, na kisha atakwenda kutazama kwa ukamilifu wake swali mujarab, na bila shaka utanufaika nalo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwako Dr. Yusuf Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na haswa ukizingatia tupo masiku ya mwishoni kabisa kuelekea katika mwezi bora kabisa, mwezi wa kuchuma yaliyo mazuri, mwezi mtukufu wa Ramadhani insha Allah.
Naam. Insha Allah. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani kama alivyomsikia Dr. Saidina Sheikh Yusuf Al-Ghazali yuko imara, yuko na afya njema kabisa, na lengo ni kuja kutujuza katika yale yaliyokuwa mazuri. Kumbuka kwamba tuko mwishoni mwishoni kabisa mwa mwezi Shaabani na tunautafuta biidhnillah subhanahu wa ta'ala mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maana yake ni mwezi ambao unakuonesha taa la kijani kwamba sasa mwezi wa Ramadhani upo karibu sana. Maana yake jiandae kunako mambo ambayo yatakufanya ujipambe na mazuri, kadhalika uende ukavune yale kwa mazuri na bora ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kheri nyingi zitapatikana. Kubwa dua Allah tufikie salama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu ametufuatilia muda huu, nikualike tena kwa mara nyingine kwamba leo tutakwenda kutazama katika kipengele muhimu sana baada ya kumtazama jini ambaye yeye ni Muislamu na hatua zake, tukamtazama pia jini ambaye ni kafiri na hatua zake, lakini pia tukatazama jini ambaye anatumiwa na wachawi na hatua zake. Swali langu kwake leo Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tulitazama hizi hatua za hawa aina tatu za majini, ambaye ni Muislamu, kafiri, kadhalika na huyu ambaye anatumiwa na wachawi.
Yallah yallah. Sahih. Sahih.
Swali langu kwako, je, kwa aina zote hizi tatu majini hawa wanaweza kutubia na kuondoka katika mwili na afya ya mwanadamu huyu?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, wana wa vyoni wana maneno wanasema, inda iqtinai aljinni as-sari'i bidhulmi alladhi iqtarafahu yu'maru bitawbati wa muahadati llahi wal khuruj.
Naam. Naam. Allahu akbar.
Wanavyoni wanasema pindi ambapo utapokuwa umempa mauidha jini na kadhalika yale mauidha ambayo umempa akatosheka nayo, kwa maana wewe ukamtosheleza na ukamwonyesha ubaya wa dhulma anayoifanya kuwadhulumu bin Adam, yu'maru bitauba, ni vema aamrishwe yule jini afanye tauba, tena afanye tauba wa muahadati llahi, lakini kadhalika na achukue ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal khuruj, na kisha atoke katika mwili wa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Mwanadamu.
Ni vipi sasa huyu jini atafanya tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni vipi atachukua ahadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili asiweze kurejea tena safari yake ya moja kwa moja Min ghairi audatin, bila ya kurejea katika mwili wa mwanadamu. Wanawavyoni wanasema yuraddidu ljinniyu khalfa almualiji, inatakiwa huyu jini atarejea maneno ambayo atakayokuwa anayasema yule mtabibu, kwa maana atamtamkisha yule jini yale maneno ambayo yanatakiwa jini huyo ayaseme ili atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kisha achukue ahadi na aondoke moja kwa moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Mualij atamwambia yule jini ambaye akiwa katika mwili wa mwanadamu na ambaye atakayekuwa anatamka kupitia ulimi wa mwanadamu aseme maneno haya, atasema: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu wa abu'u laka bina'matika alayya wa abu'u bidhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta.
Mwanadamu. Mwanadamu. Naam.
Haya ndiyo maneno ambayo atakayosema mualij, kwa maana tabibu atamtamkisha yule jini, kwa maana atamke maneno ya toba kwa lugha hii biidhnillah.
Naam.
Mualij atakuwa anasema, alafu yule jini anafatisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Fatisha.
Atasema: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dik ma istata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Haya ndiyo maneno ambayo atakayoyasema kwa ajili ya kumtamkisha maneno ya tauba jini hatari anayeleta madhara katika afya na maisha ya bin adam biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Thumma yuahidu ljinniyu rabbahu qabla khurujihi, kisha achukue ahadi huyu jini kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kabla ya kutoka kwake, achukue ahadi ya kwamba hatorejea tena katika mwili wa mwanadamu, kwa maana muraddida khalfa almualij. Kadhalika haya maneno atayasema kwa kumfatisha yule mtabibu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, atayasema katika hali ifuatayo: Uahidu llaha alazima ala annani saakhruju biidhnillahi ta'ala min hadha aljasadi biduni alamin wa biduni audatin ilayhi marratan ukhra wala ila ahadin min almuslimin wala ila alsaharati walmash'udina waddajjalin wallahu ala ma aqulu shahidun wa la'natullahi ala alkadhibin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Thumma yakhruju min al-isba'i as-saghiri lilqadami al-yusra lilmarid wa huwa yulaqi salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar.
Haya ndiyo maneno mualiji atamtamkisha yule jini ambaye kwa sasa tunataka achukue ahadi. Hii ndo ahadi ambayo tumekuwa tukizungumza, achukue ahadi.
Naam.
Hii ndo ahadi yenyewe.
Ndo ahadi yenyewe.
Kwa maana yule mualij tabibu atamtamkisha yule jini maneno haya, atasema uahidu llaha alazima, ninachukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, ala annani saakhruju, ya kwamba mimi nitatoka biidhnillahi taala, kwa idhini yake Allah subhanahu wa taala, min hadha aljasadi, katika mwili wa mtu huyu, Biduni alamin, bila kuacha maumivu au athari ya aina yoyote.
Naam. Yoyote
Tena wabiduni audatin ilaihi maratan ukhra, na bila kurejea tena katika mwili wa mwanadamu huyu kwa mara nyingine biidhnillah. Wala ila ahadin minal muslimin, na wala sintokwenda kwa yoyote miongoni mwa Waislamu, wala ila sahara, wala hata sintokwenda kwa wachawi, walmashudhin, lakini kadhalika na watu wabaya katika wanaofanya tiba zisizokubalika kisheria, wadajalin, na wale wafitinishaji, sintokwenda mimi huko katika hali ya haya namna hiyo. Alafu atasema wallahi, na namwapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala ma aqulu shahidun, katika yale ambayo ninasema ni shahidi. Unaweza kutumia kama kiapo na unaweza kutumia wallahu, na Mwenyezi Mungu kama shahidi hapa. Ala ma aqulu shahidun, katika yale ninayoyasema Mwenyezi Mungu ni shahidi. Ahadi hiyo sasa anachukua mbele yako wewe mualij, na anasema walaanatullahi, na laana za Allah subhanahu wa ta'ala ala alkadhibin, ziwashukie waongo. Kama nitakuwa naongopa nasema natoka alafu sitoki, laana za Mwenyezi Mungu zishuke katika hali ya namna hiyo. Kisha atatoa shahada, atasema wa ashhadu an la ilaha illa Allah, ninashuhudilia kwamba hakuna mola pasai kwa haki isipokuwa ni Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na nashuhudilia kwamba Muhammadin ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala.
wa ta'ala, ahadi
Hii ndiyo ahadi ambayo inatakiwa achukue ahadi hiyo, na lau kama mualiji atamtamkisha jini kwa akatamka kupitia ulimi wa mtu ambaye shetani au jini huyo amemvaa, hapo ndo atakuwa wanaachana rasmi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
ni rasmi subhanahu wa ta'ala.
Baada ya kuchukua ahadi, ambapo atakuwa maneno haya anayesema mtabibu na yule jini kupitia ulimi wa huyo aliyomvaa anafatisha maneno haya, thumma yakhruju minal isba'i saghiri, kisha atatoka kupitia katika kidole kidogo, lilqadami lyusra, cha mguu wa kushoto biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam,
Wa huwa yulaqi salam, hali ya kuwa atakuwa anatoka huku akitoa salamu ya kuaga hiyo katika hali ya aina moja au nyingine, akisema assalamu alaikum wa rahmatullah.
salamu.
Salamu hiyo, na ndio habari imeishia hapo.
Allahu akbar,
Safari imewadia, hakuna kurejea tena katika hali ya namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, umeona kumbe bwana, hawa majini hawa wanao uwezo wa kuweza kutubia na wakaondoka kabisa. Umeona sasa, ili tulikuwa tukisema ahadi, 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 kumbe ahadi ina kazi kubwa sana ya msingi, haswa kwa yule mtabibu anapokuwa akimtibia mgonjwa ambaye ana mashaka na athari zitokanazo na majini au mashaitani ambao ni hatari sana katika maisha na afya yako wewe ndugu yangu unatufuatilia muda huu. Na kabla kuendelea kwenda kutazama, je, ni vipi viashiria au dalili zipi ambazo tunaweza tukabaini kwamba tayari tumekumbwa na madhara tokanayo na shaitani, basi muda huu nikwambie, chukua namba hizi za simu za Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, mpigie simu kwa WhatsApp namba moja kwa moja uweze kuwasiliana naye, akusikilize, akushauri na akuelekeze nini cha kufanya. Mambo hayo ni mazuri kabisa. Ukiona uzito kupiga simu, unaweza kutuma message kupitia WhatsApp namba unaiona hapa muda huu, ili uweze aweze kukusikiliza, akushauri na aweze kuelekeza nini cha kufanya. Mambo yawe ni mazuri kabisa. Bila kusahau ipo namba ambayo unaweza kupiga simu ya moja kwa moja, ukapiga simu kadhalika ukasikilizwa na ukashauriwa nini cha kufanya, mambo yakawa ni mazuri kabisa. Lakini pia unaweza kutuma meseji ya moja kwa moja ya kawaida ili ukasikilizwa na ukashauriwa nini cha kufanya, mambo yakawa ni mazuri kabisa, kheri zikapatikana. Tupo na Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Ya Allah,
Yalla, tumetazama katika kipande hiki kifupi kabisa ambacho tumeangalia namna ambavyo majini wanaweza kaelekezwa na wakafata vile ambavyo mtabibu anazungumza kwa wakati wanapeana ahadi, ili mambo yawe, ili jini huyu aweze kuondoka na asiwe na mchezo Kutoka na kurudi tena.
sahih sahih sahih, ahadi sahih, Na kurejea rejea, sahihi kabisa.
Sasa kuna watu ambao wanatamani kutaka kujua, je, baada ya kupata ahadi hizo, lakini kuna dalili ambazo wanaweza wakawa nazo, lakini ikawa hawajui kama wao ni wahanga watokanao na athari za kishaitani au za kimajini.
Wa majambo haya sahihi.
Tufahamishe, je, ni athari zipi ambazo tukiziona ama tukiwa nazo majumbani mwetu au katika miili yetu tubaini bila shaka kwa athari hizi, kwa dalili hizi, sisi ni wahanga wazito kabisa wa madhara yatokanayo na majini au na mashaitani.
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, bila shaka wanawavyoni wanasema katika kujua alama hizo, adamu taqabbuli ahadi zawjaini lilakhar kulliyan au juz'iyan.
Yallah. Naam. Juziyan. Allahu akbar.
Wanavyoni wanasema ukiona kuna tatizo la kutopatikana muwafaka au maelewano baina ya mke na mume, imma kutoelewana nyakati zote au nyakati fulani tu, bila shaka ufahamu tayari kwa wanandoa hao wameshapata madhara au athari zitokanazo na majini au mashaitani, na sasa wanatengeneza kuto kukubaliana baina ya mke na mume, imma nyakati zote kuwa wao wanakuwa hivyo au baadhi ya nyakati wanakuwa katika hali za namna hiyo.
Mume. Naam.
Tunaposema juz'ia ni kulia, maana yake ni nyakati zote, na tukisema juz'ia maana yake fi baadhi alawqat, katika baadhi ya nyakati, ka awqati aljimai wa nahwihi, kama vile nyakati za tendo la ndoa na mfano wa hizo. Panaanza ugomvi hapo, panaanza malumbano, panaanza maneno maneno. Basi ufahamu haya matukio yakiwa yanajirejea mara kwa mara kwako, kwa mujibu wa wana wa vioni wanasema hizo ni ishara au dalili za uwepo wa shaitani katika hali ya aina moja au nyingine.
Shetani
Jambo la msingi ni wewe ambaye utaona haya yanajitokeza kwako kuchukua hatua za maksudi kuhakikisha unafanya taratibu maalum ili haya mambo yaweze kuondoka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini jambo jingine, kwa mujibu wa wanavyoni wanasema ikhtilalu durati shahriyati inda nisa, ni kuparaganyika na kuvurugika mfumo wa ada kwa kina dada au kwa kina mama.
Naam.
Kwa maana mtu anajiona anakwenda hedhi kupita kiasi au anakwenda kidogo sana au hapati kabisa, yani kuna kuparaganyika na kuvurugika vurugika utaratibu wa ada bila sababu zinazotambulika kidaktari katika hali ya aina moja au nyingine.
Kiasi sana
Hizi ni katika ishara ambazo zinazokupa dalili ya kwamba hapo ulipo wewe ni muhanga wa athari na hatari za kishaitani, tena bituliha wa kasriha zamaniyan wa biziyadatiha, yani kwa maana mtu akawa anakwenda ada sana au anakwenda kwa uchache sana, la au kadhalika kwa muda mrefu sana au zinatoka kwa wingi sana.
sana sana,
Hii ni ishara inaweza ikakwambia hapo ulipo una mashaka, na haswa kama utakuwa umekwenda katika duru za kidaktari alafu zikakwambia hauna tatizo, lakini haya ndio mambo yakawa yanajirejea kwako.
kidaktari
Chukua hatua za maksudi kabisa, umehusudika, umepata balaa la mashaitani katika hali ya aina moja au nyingine katika hali za namna hiyo.
tai au naam.
Lakini kadhalika wakasema wanawavyoni, miongoni mwa dalili na ishara, adamu lhamli wal injab, ni kukosekana suala la kupatikana kwa ujauzito kwa mwanadada, lakini kadhalika na kukosekana kupatikana kwa mbegu zenye uwezo wa kuweza kutunga katika yai kwa mwanamume katika hali ya aina moja au nyingine. Na hii tutakuja kuiona Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani katika darsa zetu zijazo.
Yalla. Naam.
Yupo jini ambaye aliwahi kuingia katika mwili wa mwanamume, akawa anakaa katika dimaghi, ubongo wa huyu mwanamume.
Naam. Naam.
Mwanamume huyu anapotaka kukutana na mkewe, anashuka yule, anakuja kwenye korodani, anaua zile hayawanatul manawi.
Naam.
Huyu sasa akapelekwa katika visomo, alipofanyiwa visomo basi Mwenyezi Mungu akajalia kheri, amefanikiwa natija ya kupatikana kwa vizazi. Tutakuja kueleza mkasa wake kwa ufasaha katika darsa zetu zijazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa hiyo lau kama mtu atajiona ya kwamba ameoa, yupo na mke wake, Lakini ni muda mrefu sana hawafanikiwi kupatikana kwa watoto. Makauni zaujaini sahihaini, pamoja na kuwa mke na mume wote wako vizuri kabisa.
Wazuri.
Wala yujadu indahuma ma yamnauhu, na hakuna kwao kile ambacho kinachoziwia wao kufikia natija ya kupatikana kwa watoto.
Toto.
Ukijiona katika hali ya namna hiyo, chukua fursa ya maksudi kabisa biidhnillah, ili kuondoa mashaka haya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Lakini kadhalika wakasema tena wanavyoni, miongoni mwa ishara na dalili ya mtu ambaye tayari amesibiwa na athari za majini na mashaitan wanaoharibu mfumo wa afya na maisha yake, adamu itimami lhamli, ni mtu kukosekana kule kutimia kwa ule ujauzito. Haithu yusabibu ljinniyu sari, kiasi ambacho huyu jini ambaye aliyoingia katika mwili wa mwanadamu atasababisha vitu vinavyoitwa ijhadha. Ijhadha ni zile mbegu za kiume, badala ya kwenda ndani katika sehemu ya yai la mwanamama, inatoka nje kwa haraka sana. Ndio utaona huyu mwanamume na mwanamke wanapokutana, zile mbegu za kiume zinatolewa haraka sana. Ni sheitani au jini ndiyo anafanya kazi ya namna hiyo. Hivyo jambo la msingi sana ni wewe kuchukua hatua za maksudi ili kuondosha athari hiyo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, au katlihi fi batni ummihi, au kadhalika akawa sheitani huyu kazi yake ni kuua vitoto vilivyo katika matumbo ya mama zao. Ndio mtu atakuwa na historia ya kuzaa watoto waliokufa mara kwa mara.
Kwa mara.
Inawezekana kuna hatari na athari ya uwepo wa sheitani ambaye anasababisha mashaka kama haya. Hivyo jambo la msingi ni kuchukua hatua ili kumaliza mashaka hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini athari ya mwisho ambayo nitakayosema katika siku ya leo, adamu itmami alkhutbati au zawaji wa takrar dhalika maratin wa maratin, maana yake ni kukosekana kutimia uchumba.
Naam.
Kwa maana kuna watu, mtu ambaye yeye uchumba wake unakuwa hautimii, mara kadhaa anakuja mchumba tena mwingine na mahari kabisa anatoa, lakini ndoa haikamiliki katika hali za namna moja au nyingine. Patatokea sababu yule mchumba aliokuwa naye atakwenda kuolewa na mtu mwingine, au atakataa kabisa, mimi sitaki tena kuolewa, nina mipango yangu mingine, au sitaki tena kuoa, mimi nina mipango yangu mingine, au kuna mtu mwingine nishampata.
Naam.
Basi ili mradi mtu atakuwa anaona matukio haya ya kuwa na mchumba, uchumba ambao usiofikia malengo, ataona ni matukio yanayojirejea mara nyingi sana.
Jijia.
Yupo mtu mmoja amewahi kunipigia simu, anasema, shekhe, nikihesabu wanamume ambao walikuja kutaka kuniposa na kunioa takriban wanafika wanamume 27 sasa, na hakuna iliyotimia hata moja katika hali za namna hiyo.
Naam. Moja.
Lazima ushtuke kwanza, ubaini kabisa hapa kuna tatizo, si hali ya kawaida katika mazingira kama haya.
Na hapo Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali tunaona kabisa kwamba kuna matendo ambayo majini hawa, mashetani hawa wanafanya sana, na hasa katika masala ya uchumba.
Yallah.
Uchumba mwingi sana umekuwa watu wanapeana ahadi, ikifika baada ya muda fulani tutafanya kadha, tutafikia katika ndoa, lakini hiyo ahadi unayopeana inafika mahala inatokea jambo tu ambalo katika sura ya kawaida halifanyi wao waweze kusambaratika, lakini mahusiano mengi sana hasa katika uchumba yamekuwa hayakamiliki kwa matendo ya namna hii, na watu wengi wanabaki labda ashatoa nguvu zake nyingi, ameshawekeza sana kwa mwenzake, lakini mwenzake afika muda anateleza na anasambaa.
Sahih. Sahih. Ana sahih.
Sasa hii ni ripoti ambazo ni nyingi sana, na hasa kwa sasa ni ripoti nyingi mno ambazo nafika mahala yani yale malengo na makasudi aliyopanga mwanzoni mwishoni tu yanavurugika bila kuwa na sababu za msingi zozote.
Sana sana. Sahih.
Sasa ni janga hili kiukweli.
Naam. Hili ni janga kubwa, na ndio maana mimi nasema iwapo kama mtu atajiona ana moja katika yaliyotajwa au yote au mengi katika yaliyotajwa anaona anayo, jambo la msingi ni kuchukua hatua za haraka sana kuweza kumaliza hili tatizo.
Tayib.
Siku zote tatizo linapozidi kukaa kwa muda mrefu ndivyo linavyozidi kujikita vizuri katika hali za namna hiyo.
Naam. Vizuri.
Kwa hiyo pale ambapo unapobaini tu kwamba Kwa dalili hizi zilizosemwa, mimi nishaumia na matatizo haya, basi chukua hatua za maksudi kabisa biidhnillah, ili ziweze kuondoka haya mashakil biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu. Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na hapo umezungumza vizuri sana kwamba mtu anapoona dalili hizi ambazo tumezitaja na huenda hajaziona leo, ni kwa muda mrefu sana, lakini alikuwa hajashtuka kuona kwamba hili jambo lime katika hali ya namna gani.
Yalla yalla, sahih. Sahih, sahih, sahih. Gani? Sahih, naam.
Sasa kwa wakati kama huu anapokuwa amezinduliwa, na kuna mtu mwingine kafungwa kabisa, yani kafungwa hata namna kuweza kujua hichi nitafutie ufumbuzi wake anaukosa.
Sahih.
Sasa anapopata fursa hii, huenda hatua ya maradhi yatokanayo na athari zitokanazo na shetani zimeshakita kwa hali kubwa mno. Sasa anapopata dalili kama hizi, wepesi tu kufanya jitihada za kujitibia.
Sana, sahih. Sahih.
Na hapa shekhe, niguse kidogo na nafikiri utanikumbusha vizuri.
Sahih.
Nadhani kuna watu ambao ikisha kuwa athari zimejikita katika haya mambo, basi na mambo yao mengi yanaharibika, mipango inaharibika, ahadi zinakufa, hata mfumo ule wa riziki zao pia unabadilika, unaharibika.
Naam. Sahih kabisa. Sahih. Unabadilika. Ilikuwa ni mtu ambaye riziki zake zinakwenda vizuri, lakini zinaharibika.
Naam.
Ndio Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, anasema ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan wallahu wasi'un alim.
Naam. Naam. Allahu akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema ash-shaytanu ya'idukumul faqra, sheitani anakuahidini nyinyi kuwa lazima mpate ufakiri, lazima mpate ulofa.
Naam.
Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anakuahidini kutoka kwake, yani msamaha, lakini na fadhila nyingi kabisa kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala.
Nyingi. Subhanahu. Kuharibikiwa shetani anahusika.
Anahusika. Naam.
Allahu akbar. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, mimi nikwambie tu kwamba unawezekana ambayo unayoyagusa, kila unaloligusa linakuwa liende vizuri. Una mchumba lakini ahadi zimekuwa zinakwenda karibia kufika kutimiza malengo yako, mchumba abadilika, ikiwa mwanaume au mwanamke anabadilika ghafla tu na uchumba wenyewe unafia hapo. Lakini pia hatari iliyoje, ewe ndugu yangu ambaye tufuatilia muda huu, kwa wale wanandoa, ikifika mahala ukiwa nyumbani mnaafikiana sana, mnakubaliana sana, ukifika kazini tu ugomvi na vita inaanzia huko mpaka unafika nyumbani, hali inakuwa ni tafrani, hakuna masikilizano tena. Wakati mwingine, wakati hamjajiandaa kwa ajili ya kwenda katika lile jambo chakula cha usiku, mnaelewana sana, mnafurahi, mnacheka.
Vizuri, naam
Ikifika wakati ule tu vita inaamka, chanzo cha vita ile ukitazama haionekani. Ndugu yangu, mwanamume mwenzangu, ni jambo ambalo linaudhi na linachukiza sana, linapoteza amani.
sana.
Yani hiyo ikikukuta kiukweli kabisa unafadhaika, yani unapoteza kabisa mwelekeo. Ndugu yangu, kama ni mwanamume mwenzangu ambaye umekutwa na jambo hili, chukua hatua ya haraka sana, tena ya maksudi kabisa kwa jambo hili. Unamfurusha shetani huyu, unamuondosha huyu shetani ambaye ni hatari katika ndoa yako, anaweza kaifanya ndoa ikavunjika. Wakati mwingine ikiwa hivyo, mke pia naye akifika mahala hataki kabisa hata kukuona, maana yake hataki kabisa kukusikia we unagusa kunako kipande hicho, maana yake ni hatari sana. Ima mume anaweza kumwacha mke au mke anaweza kumwacha mume kutokana na jambo hili likiwa ni hatari sana. Ndugu yangu nikwambie, chukua hatua sasa, mtafute Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa namba hizi za WhatsApp. Mtafute muda huu, mpigie simu muda huu kwa WhatsApp namba hizi ili uweze kuwasiliana naye, au tuma message muda huu kwa WhatsApp namba hizi ili uweze kuongea naye, akusikilize, akushauri na akupe njia nini kifanyike, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini pia zipo namba zinaweza kupiga simu ya moja kwa moja ukasikilizwa na ukashauriwa nini cha kufanya, mambo yawe katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia unaweza kutuma message ya kawaida ukaandika, ukasikilizwa na ukashauriwa nini cha kufanya, mambo yakawa ni mazuri kabisa. Kheri nyingi zitapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi nikwambie tu, endelea kuwa nasi, ingawa bado sijamaliza. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tuna kipindi ambacho kijacho kuna kutazama masala haya, sijui tutagusa wapi ili watazamaji wawe kwa makini waje kufuatilia kipindi kijacho.
Yallah. Sahih. Sahih. Naam, tutatazama katika raddul jinni alharibi, kwa maana kumrejesha yule jini ambaye amekutoroka.
Naam, ambaye amekutoroka
Aiwa, naam. Kuna wakati mtu unaweza ukawa unafanya kisomo, anakuja yule jini kabla hujakamilisha zile muhawara na zile hatua, kachoropoka.
ana kitu.
Sasa utafanyaje kumrejesha Ili uje ufunge, alafu sasa ndio utie adabu katika utaratibu uliokuwa bora.
Ni umtie adabu. Mtie adabu.
Unafanyaje kwa utaratibu gani?
Love.
Ndio darsa lijalo insha Allah.
Naam, ndugu yangu amefuatilia sana dhani darsa lijalo, umelisikia ni zuri sana namna ya kuweza kumdhibiti na kumrudisha yule jini aliyokimbia na kumdhibiti na kisha kumtia adabu. Hili sio la kukosa. Baki nasi hapa kwa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, mambo ni mazuri kabisa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.